Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Ninapenda kutoa shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia na kusikiliza mafundisho ya neema na kweli. Asante kwa ushiriki wenu, maana najua kila mara mbegu ya Mungu iliyo hai inapoanguka katika udongo mzuri ambao ni moyo wako wewe, lazima izae na kuleta matunda. Na lengo la Mungu ndio hilo. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa msikivu, asante sana kwa kusikiliza. Lakini zaidi ya yote pia nakushukuru kwa ajili ya kuhamasisha wengine wasikilize vipindi na mafundisho ya neema na kweli. Asante pia kwa wewe mwenyewe kutoka na kuchukua hatua na kwenda kushirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Kumbuka kama nilivyosema huko nyuma kwamba wewe kwenda kumshirikisha mwingine akabisha, akakuchallenge, akakuuliza maswali, usione ni jambo baya, ni jambo jema, kwa sababu linakusaidia wewe kuendelea kutafakari na linasaidia lile neno la Mungu kutia mizizi katika moyo wako. Hivyo usichoke, endelea kufanya kazi hiyo. Ninashukuru pia kwa ajili ya wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na nikisema kwa ajili yangu mimi pamoja na timu yangu, timu yangu ni pamoja na radio station hii ambayo tunaitumia kufikia wewe kwa Injili. Nashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekwisha kufanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba wanachangia kila mwezi ili kuhakikisha kwamba mafundisho Injili kwa njia ya redio inakwenda. Na nashukuru sana. Na ni katika mtizamo huo basi ninakuletea somo ambalo tutaenda nalo kwa takriban sasa litakuwa muda wa siku 12, ambalo tutazungumza kwa kina kitu kinaitwa nguvu ya maono na partnership. Nguvu ya maono na partnership. Na tulianza hapo jana, kwa hiyo leo nataka nisogeze pia kidogo tuendelee kuangalia. Na tunapozungumzia nguvu ya maono, yale ambayo tutayazungumza una uwezo wa kuyachukua na kuyafanya yakawa ya kwako, kwa maana ya kwamba sio lazima uwe umeunga mkono maono ya mtu mwingine ama ya sehemu fulani, lakini pia unaweza ukawa na maono ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo ninavyoleta hoja hii naileta katika namna ambayo, moja, kwa yule mtu anataka kuwa na maono yake binafsi kuhusu kumtumikia Mungu iweze kumsaidia, lakini mbili, kwa yule ambaye anasema mimi nataka kushiriki kusupport maono mahali pengine, kama kuna mtumishi amepewa maono basi nataka kusupport nayo. Kwa hiyo inakuja katika sura mbili, either wewe mwenyewe uweze kutumia ama uunge mkono maono mengine ili kazi iweze kwenda. Lakini zaidi ya yote tunazungumzia swala la partnership pia. Kwa hiyo kuna mambo mengi tutajifunza, lakini nianze na sentensi ile niliyoanza jana kwamba mtumishi mmoja miaka mingi iliyopita alisema, na nimejaribu kutafsiri kwenye lugha ya Kiingereza kuleta kwenye lugha ya Kiswahili, alisema hivi: kama unataka kubarikiwa na kustawi katika kiwango cha kushangaza, tafuta huduma inayofanya kazi nzuri ya kuhubiri Injili, Injili ya ufalme, Injili ya Kristo, na hiyo huduma iwe ina maono makubwa, alafu wewe ufanye nini? Uamue kuwa partner wa hiyo huduma. Kwa maana nyingine, uamue kuunga mkono maono ya hiyo huduma, uamue kuwa partner, kuwa sehemu ya hiyo huduma, sehemu ya hayo maono, sehemu ya kushiriki, ama uwe mshiriki katika kuhakikisha kwamba hayo maono ambayo yamewekwa katika hiyo huduma ama katika huyo mtu, kwamba unashiriki kuhakikisha kwamba yanatimia. Kwa hiyo anasema ukifanya hivyo basi hakika utabarikiwa na kustawi katika kiwango cha kushangaza. Sasa ni sentensi nimekupa na hamna mstari wa Biblia unasema hivyo. Lakini nitakuletea mistari mbalimbali ambayo itaanza kukuonyesha na kupanua kutoka kwenye hili wazo. Kwa nini tunafanya namna hii, ama kwa nini nimeamua kuja na somo wakati huu? Ni kwa sababu kazi tulionayo mbele yetu ni kubwa, kazi ya kuhubiri injili ni kubwa. Kumbuka Bwana Yesu amesema kwamba mwisho hautakuja, mwisho haufiki mpaka injili ya ufalme wa Mungu imehubiriwa kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hebu tuende kwenye Mathayo mlango wa 24. Mathayo mlango wa 24, alafu tutaangalia mstari wa 14. Mathayo 24 mstari wa 14.
Maanake walimuuliza Bwana Yesu nini dalili ama ishara ya mwisho? Angalia mstari wa 14, Bwana Yesu anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo anasema mwisho hauji mpaka injili ya ufalme wa Mungu imehubiriwa kwa mataifa yote kuwa ushuhuda. Na naweza kukuchallenge rafiki, watu hawajasikia injili ya ufalme wa Mungu bado. Watu hawajasikia habari njema bado. Na kumbuka pia kigezo kingine anasema kwamba adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo Yesu sharti atawale, Bwana Yesu amiliki na kutawala mpaka adui wa mwisho ambaye ni mauti atakapowekwa chini ya miguu yake. Na anavyosema mauti ni adui wa mwisho sio kwa maana ya wakati, ni maana ya cheo. Sasa ili tuweze kutimiza agizo hili, maanake ni kwamba tunahitaji kushirikiana kama team, tunahitaji kufanya kazi kama team. Na ndio maana nimekuja na hili somo ili tuweze kueleweshana nguvu ya maono pamoja na partnership. Sasa baada ya kusema hayo, maana yake ni kwamba tunataka tuangalie ni kwa namna gani wewe unayenisikiliza na mimi ninayezungumza huku, ama wewe unayenisikiliza unaweza ukatekeleza na kutimiza maono ambayo Mungu amekupa. Ama wewe unayenisikiliza kwamba inawezekana kuna maono fulani umeyaona kwa mtu fulani, kwa mtumishi fulani na umependa, lakini huna uhakika kama ushiriki ama usishiriki. Sasa nisikilize. Twende kwenye Mithali. Tulisoma Mithali 29 mstari wa 18, alafu tutakwenda vizuri. Mithali 29 mstari ule wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. Anasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia. Of course nasoma ile nani mstari wa 18a. Kwenye Biblia ya Neno anasema mahali pasipo na ufunuo watu ngoja niache, sio tafsiri imekuwa Biblia habari njema. Biblia habari njema inasema hivi: pasipo maono ya kinabii watu hukosa nidhamu. Sasa naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza, lugha ya King James Version. Anasema where there is no vision the people perish, kwamba pasipo na maono watu wanaangamia. Na hii ni muhimu sana rafiki. Kwa sababu gani? Nianze taratibu. Kwa mfano, Mungu anapokupeleka kwenye huduma fulani, kwenye kanisa fulani kwa mfano, maana yake ni kwamba anaamini kabisa kwamba wewe una mchango katika kusababisha lile kanisa ama ule mwili wa Kristo uweze kukua. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo anapokupeleka pale, mbali ya kwamba yes utaenda kufundishwa neno, mbali ya kwamba utaenda kulelewa kiroho, utaenda kusaidiwa mpaka Kristo aumbike ndani ya moyo wako na kusaidiwa kufundishwa ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Lakini pia anatarajia kwamba unapokuwa na wewe ushiriki katika kazi ya kuujenga mwili wa Kristo. Ndivyo Waefeso 4 mstari wa 11 hadi wa 13 unavyosema. Sasa changamoto tulionayo ni kwamba watu wanakwenda kwenye huduma mbalimbali, lakini hawajui hata kwa nini wanaunga mkono hiyo huduma. Hawana sababu yoyote, wamekwenda tu kwa sababu wanaamini nitakaa hapa kanisani mpaka siku nitakapokufa nitakwenda zangu mbinguni. Si, lakini Mungu alikuumba kwa mambo makubwa zaidi ya hilo. Yes, mbinguni ni habari kubwa mno, nafahamu kabisa. Na wote kabisa, watu wote kabisa wanapenda kuingia mbinguni. Sasa either tuko mbinguni ama tutaenda mbinguni, tutafanya hiyo ni story nyingine. Lakini issue ni kwamba Biblia inasema ulipozaliwa mara ya pili ulifufuliwa pamoja na Kristo, umeketishwa pamoja naye mkono wa kuume. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Maana yake Waefeso 2:6. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mimi na wewe tumefufuliwa pamoja na Kristo. Kwa kuwa Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu, maana yake ni kwamba mimi na wewe tumeketi pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu, na tunafahamu Mungu yuko mbinguni. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, roho yako wewe na roho yangu mimi tayari iko mbinguni. Ndio maana utakapodondoka roho yako ikatoka nje, hufungi safari kwenda mbinguni, utajikuta huko mbele ya Kristo. Ndivyo ambavyo Paulo anasema katika Wafilipi. Sasa tuliache hilo. Nachotaka kuzungumza nini? Nachotaka kuzungumza ni kitu hichi, kwamba wewe ulipopelekwa mahali kwenye mwili wa Kristo, unatarajiwa kufuatana na neno kwamba uwe una mchango, ushiriki katika kujenga mwili wa Kristo. Okay. Twende kwenye Waefeso mlango wa 4. Twende Waefeso mlango wa 4. Alafu tuanze ile mstari wa 10, tuanze mstari wa 7 ili tuweze kuelewana.
Anasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. 9. Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisi, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa nini? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu ambao ni mimi na wewe, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Na tunafahamu mwili wa Kristo ndio kanisa. Kwa hiyo rafiki, haitoshi tu ukawa uko kwenye kanisa fulani ukawa unajifunza tu, unashiriki Jumapili unaenda, lakini je, wewe unashiriki vipi katika kusababisha maono yaliyoko katika hilo kanisa, katika hiyo huduma yaweze kutimia? Je, una mchango gani katika kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo unajengwa kwa ujumla wake, mbali ya local body, kwa maana ya kwenye ile kanisa ama kwenye ile sehemu ulioko? Je, mwili mzima wa Kristo katika taifa la Tanzania, mwili mzima wa Kristo katika dunia nzima, wewe unachangiaje? Kwa sababu pia yes, mimi ni kanisa, lakini pia mimi ni sehemu ya kanisa pale ambapo naabudu, lakini pia mimi ni sehemu pale ambapo tunaabudu, pia ni sehemu ya kanisa katika Tanzania nzima. Na Tanzania kama Tanzania, kanisa la Tanzania ni sehemu ya mwili wa Kristo katika kanisa la Afrika nzima, na kanisa la Afrika nzima ni sehemu ya mwili katika kanisa lililoko dunia nzima. Na kwa hiyo kwa pamoja wote kanisa ni mwili wa Kristo, kwa hiyo tunatengeneza mwili wa Kristo. Kwa hiyo una mchango gani? Maana kila kiungo kinatakiwa kichangie. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Sasa twende tukiwa kwenye Efeso hii, anasema mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma iweze kutendeka, hata mwili wa Kristo ujengwe. 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. 16, katika yeye, yani Kristo, mwili wote ukiunganishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa anasema kila kiungo kimoja kimoja kina ushiriki katika kuukuza mwili wa Kristo. Kwa hiyo ngoja nikupe mfano miwili haraka haraka tuweze kuelewana. Mfano wa kwanza, mwaka 2008 Bwana Yesu ndo alinyokota jalalani akanirudisha tena kwake. Sasa hiyo story ni ndefu ya siku nyingine. Na kwa maana nikawa natafuta kanisa la kwenda kuabudu, la kwenda kusali, la kwenda kujifunza. Na kwa maana hiyo nikaanza kutafiti. Mwaka 2009 mwanzoni kama Januari hivi, mahali ambapo mke wangu alikuwa akisali, manake tangu 2006 alikuwa ameshaingia kwenye kanisa la kiroho, mimi bado niko mtaani. Na kwa maana hiyo akawa amekuja na kitabu cha mahali ambapo alikuwa anasali ama anaabudu. Na kitabu kilikuwa kimeandikwa Kusudi la Mwito Wangu. Kitabu kimetengenezwa na mtume na nabii. Kwa hiyo nikaanza kusoma maono ya mtume na nabii ambayo alikuwa ameandika, jinsi ambavyo aliitwa na Bwana Yesu, jinsi ambavyo kazi amepewa. Nikaanza kupita, nikaanza kuchambua, nikaanza kuangalia. Na kwa maana hiyo nikakuta amezungumza mambo mengi sana, lakini kitu kilichonivutia ni hichi. Alisema kwamba katika maono aliyokuwa amepewa na Mungu yalikuwa yamegawanyika katika sehemu mbili. 80% ni mambo ya rohoni na 20% ni mambo ya mwilini, kwa maana ya ustawi, fedha na uchumi. Kwa hiyo akasema kwa upande wa rohoni tumepiga hatua, ila sasa hivi tunashughulika na 20% inayoshughulika na upande wa mwilini, especially kwenye ustawi wa watu, kwenye fedha na uchumi na ustawi wa watu. Hicho kikanivutia. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nimeona hali ya kanisa, jinsi ambavyo kanisa lilikuwa maskini na duni. Kwa hiyo nikafanya maamuzi ya kujiunga na huduma hiyo kwa sababu ya hayo maono ambayo mtumishi alikuwa amepewa. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Na kwa maana hiyo nilivyokwenda pale nikaenda nikijua kabisa kwamba nina mchango wa kuhakikisha kile ambacho mtumishi, mtume na nabii amepewa lazima kiweze kutimia. Kwa hiyo niliendelea pale mpaka siku ambapo Bwana Yesu aliposema no, sasa imetosha, kaa, kwa sababu kuna kazi maalum nimekuitia. Nadhani naanza kunielewa. Nirudi kwenye mfano wa pili. Mfano wa pili ni huu.
Kwamba leo hii ninapozungumza na wewe popote pale ulipo, inawezekana unanisikiliza kwa njia ya redio, inawezekana unanisikiliza kupitia WhatsApp, inawezekana unanisikiliza kupitia YouTube, inawezekana unanisikiliza kupitia podcast, iwe ni kwenye Spotify, iwe ni katika Google Podcast, iwe ni katika Apple Podcast, iwe ni katika iTunes, iwe ni katika Anchor, njia yoyote ile ambayo unaitumia. Maana yake nini? Kwa nini Huruma Gadi atoke na kuanza kufikisha neno kwa njia zote hizi? Sababu ni hii. Huruma Gadi kama Huruma Gadi ameitwa kuhakikisha kwamba anaujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu kwa neema yake amenipa karama ya ualimu. Na ualimu ni kwa ajili ya kuhakikisha unawezesha watakatifu ili mwili wa Kristo ambao ni kanisa uweze kujengeka. Ndio maana tunakwenda kwenye redio ili tuzungumze na Mkristo yeyote mahali popote alioko. Lakini bila kusahau kwamba maono aliyopewa Huruma Gadi ama dira aliyopewa Huruma Gadi na Bwana Yesu inasema kwamba watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Kumbuka tulianza Mathayo 24:14 anasema mwisho hauji mpaka injili ya ufalme wa Mungu imehubiriwa kwa mataifa yote kwa ushuhuda. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wanaokoka, wanazaliwa mara ya pili, wanaingia katika ufalme wa Mungu. Lakini haitoshi tu kusababisha watu wazaliwe mara ya pili na kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Yesu alisema tuhakikishe kwamba tumewafanya pia mataifa yote kuwa wanafunzi. Mathayo 28 ukianza mstari wa 19 hadi wa 20. Kwa nini wanatakiwa kuwa wanafunzi? Wanakuwa wanafunzi ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ili nini? Ili hawa watakatifu waweze kuwa na mchango katika kuujenga, kuusimamisha na kuimarisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kadri mwili wa Kristo unavyojengeka na kupanuka, ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unazidi kuenea. Sasa kumbuka, anayejenga kanisa ni Yesu Kristo. Mathayo 16 ukaanza mstari wa 17 18. Lakini anayefanya kazi ya kueneza ufalme wa Mungu, jukumu hilo limepewa kanisa. Kwa kanisa tunashughulika na ufalme wa Mungu kuenea, Bwana Yesu anashughulika na kulijenga kanisa. Na Bwana Yesu analijenga kanisa kupitia nani? Kupitia watakatifu ambao ni wewe na mimi. Ndio maana lazima tujifunze tuweze kukua na kufika mahali. Sasa kwa hayo mambo machache, maana yake ni kwamba tumekuja kwenye redio ili kutekeleza hilo agizo. Sasa swali langu ni hili, kwamba wewe hapo ulipo unashiriki kwa namna gani katika kuhakikisha kazi aliyopewa mtumishi, aidha ni mchungaji ama ni mtume na nabii ama ni nabii ama ni mwinjilisti, huyo ambaye unashiriki kwa kiasi gani kuhakikisha hayo maono, hiyo dira ambayo amepewa na Bwana Yesu inaweza kutimia? Hilo ndio swali la msingi unatakiwa ujiulize. Sasa mwingine anasema kanisani kwetu hamna maono, hamna dira, tunapiga, tunaimba pambio, tunasubiri kwenda mbinguni. Then tafuta watu wengine. Kuna watumishi wengine wako wanafanya kazi ya injili, kuna wengine wana huduma, wanazunguka katika kuhakikisha wanaujenga mwili wa Kristo. Shirikiana na hao. Kuna wengine wametuma wamishonari katika sehemu mbalimbali za dunia. Partner na hao watu, shiriki, tafuta kujua maono yao yanasema nini, uangalie kama maono yao yanakubaliana na kile ambacho Mungu amekizungumza, kwa maana ya kwamba yanashiriki katika kuhakikisha injili ya ufalme wa Mungu inasambaa ili uwe ushuhuda kwa mataifa yote, na kwamba mbili, wanashughulika kuhakikisha kuwajenga watakatifu, kufanya wanafunzi waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hivyo ndio vigezo viwili tunavyotaka kuvitumia. Je, haya maono ninayoelekezwa hapa ni maono ambayo yanachangia katika kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu na hivyo kutekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyosema katika Marko 16:15? Na je, hawa watu ama haya maono, je, yanachangia katika kufanya mataifa kuwa wanafunzi, kwa maana ya kuwafundisha ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Hivyo ndio vigezo viwili. Sasa habari ya kwamba tunajenga kanisa na habari ya kwamba tunaenda kutembelea yatima na habari ya kwamba ni vya muhimu, lakini sio hivyo tulivyoagizwa. Ni vya muhimu kufanya. Kumbuka ukisoma Mathayo 25 Bwana Yesu anasema nilikuwa mgonjwa hukuja kunitembelea, nilikuwa magereza hukuja kuniona, nilikuwa na njaa hukunipa chakula. Ni vya muhimu hivyo, lakini agizo la kwanza tulilopewa ni kuhubiri injili kwa mataifa yote, na la pili ni kuhakikisha kwamba mataifa yote wanakuwa wanafunzi. Sasa unatakiwa ujiulize, hii huduma ambayo nipo na shiriki, je, wanafanya hizo kazi mbili? Na kama wanafanya hizo kazi mbili, unatakiwa ushiriki, uanze kusapoti maono yaliyoko katika huduma hiyo. Maana kama wewe mwenyewe huna maono yoyote ambayo unayaunga mkono, Biblia inasema kwamba Watu wanaangamia pasipokuwa na maono, watu wanaangamia. Kama hauna maono lazima uangamie. Maana yake ni kwamba hauna dira katika maisha yako. Sasa inawezekana una dira katika mambo ya mwilini, lakini je, una dira katika safari yako ya kiroho? Je, una dira katika ambacho Kristo amekuitia? Na kama una dira, una maono, unachukua hatua gani kuhakikisha hayo maono yanatimia? Kama hauna maono, kwa nini basi usifanye maamuzi ya kuunga maono ya kama kuna mtu amepewa maono ama kuna huduma imepewa maono, kwa nini usichukue hatua na kuunga mkono maono yaliyoko hapo? Na unapozungumzia kuchukua hatua na kuunga mkono, nazungumzia wewe ujitoe kwa namna tatu. Moja, ujitoe kwa kufanya nini? Kwa kuhakikisha kwamba na wewe unashiriki kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu na kufanya watu kuwa wanafunzi kwa vitendo. Kwa maana ya kuwashirikisha kile ambacho umekisikia, kwa kuhamasisha watu wafuatilie mafundisho katika hiyo huduma. Lakini mbili, uhakikishe kwamba unashiriki katika maombi. Lazima ushiriki katika maombi. Na tatu, uhakikishe kwamba unatumia fedha zako na uchumi wako kuhakikisha kwamba hayo maono ya kiungu ambayo umeamua kuyaunga mkono yanatimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unaunga maono ya huyo mtu ama ya hiyo sehemu alafu moyo wako haupo. Na namna pekee ambayo Bwana Yesu anazungumzia kupeleka moyo wako katika eneo hilo ni kwa fedha yako. Kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na fedha yake ilipo. Kwa hiyo huwezi ukaniambia mwalimu tuko pamoja sana pamoja sana alafu husupport kupeleka injili kwa njia ya redio. Hapo hatuko pamoja my friend. Sijui kama unaelewa. Si kama tuko pamoja sana, maana akasema mwalimu nashiriki. Kwamba kiu yangu ni kama kiu ya kwako. Umeamua kujitoa ili Watanzania waweze kusikia injili ya neema na kweli, waweze kusikia injili ya Kristo, waweze kujifunza kuhusu Kristo, waweze kumjua Kristo kwa kina, na wao waweze kukua, waweze kuwa magiant wa kiroho. Kwa hiyo mimi mwalimu nimeamua kukuunga mkono. Ukiwa na maombi yoyote mwalimu nishirikishe. Ukiwa unahitaji mahali kwenda kupeleka injili mwalimu nishirikishe. Ukiwa unahitaji support financial, najitoa kila mwezi nitatoa kiasi fulani. Ndivyo ninafanya. Ndio nazungumzia nguvu ya maono na partnership. Sasa tutaelezea baadaye. Kwa mfano, inawezekana labda unanisikiliza huko okay, Bwana Yesu alisema hivi kwa mfano kwenye Luka na kwenye Mathayo. Akasema mji wote mkienda tafuteni mtu mmoja mwaminifu, mkae katika nyumba hiyo alafu mhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana wewe ukaamua ukasema okay, mimi nataka message ije let's say Kigoma. Mimi niko Kigoma, mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Then uchukue hatua useme mwalimu lini unakuja Kigoma? Forget about pesa kwanza. Kwamba unieleze kwamba Kigoma pakoje. Si useme mwalimu niko hapa Kigoma, tuko kama watu 10 hapa, tunataka hii injili ingie hapa. Kwa hiyo tuanze kuweka mipango. Kwa hata kama nitakuja pamoja na kwamba nafikia kwenye hoteli ama nafikia kwenye lodge ya wageni, lakini najua ninaye mwenyeji ambaye anaweza akanisaidia ni wapi nitapata ukumbi, wapi nitaweza kukodisha vyombo, wapi nitaweza kuweka matangazo na kadhalika na kadhalika. Kama sina mwenyeji nikiingia Kigoma itakuwa ni vigumu sana. Hivyo hivyo ingeweza ikawa Mtwara, hivyo hivyo ingeweza ikawa Simiyu, ingeweza ikawa Shinyanga. Kwa hiyo ukisema unaunga mkono mafundisho ya neema na kweli, je, unachukua hatua gani kuhakikisha kwamba hiyo message inafika huko ilipo, wewe ulipo? Kwa hiyo unanielewa rafiki ninazungumza? Kwa hiyo hakikisha sasa, kama hauna maono ambayo unayaunga mkono, ndio maana Mungu anashindwa kupitisha fedha na ustawi wa kutosha. Kwa sababu gani? Hushiriki kwenye maono yoyote. Maana yake ni kwamba wewe ukilala na kuamka huwazi kitu kingine chochote zaidi ya kujiwaza wewe. Kumbuka dhambi iliyowatesa Adamu na Eva bustani ya Eden ni ya ubinafsi, selfishness. Ndicho kilichofanya wakaondolewa bustani ya Eden. Walikuwa wamepewa kazi ya kuhakikisha baraka ya Bwana inasambaa dunia nzima, na wakiwa chini wakiunga mkono maono ya Mungu. Lakini wao hawakutaka kuunga mkono maono ya Mungu, wakaamua kuunga mkono maono yao wenyewe. Kwa hiyo wakakataa, wakasema tule matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tukila tutakuwa kama Mungu. Kwa hiyo tutajitegemea, hatutakuwa na sababu ya kuwa chini ya mtu. Kwa hiyo hicho kiburi cha uzima na ubinafsi ukawasababisha wakaingia kwenye laana, wakaingia kwenye mauti, na hivyo wakatolewa katika bustani ya Eden. Sasa mimi na wewe tuna swali hilo tunatakiwa tujiulize leo hii. Je, tunaunga mkono maono ya Yesu ama tunaunga mkono maono yetu wenyewe? Je, tukilala tukiamka tunawaza kile ambacho Bwana Yesu ametuagiza ama tunawaza maisha yetu wenyewe na familia yetu? Tuko sawa sawa rafiki? Sasa itaendelea kukaa vizuri tunavyoenda huko mbele. Ngoja nifanye maombi kwa ajili ya wale ambao wangependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao ili waweze kuwa partners wa ufalme wa Mungu. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani ili mimi niokoke, dhambi zangu zote ziweze kuondolewa, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, hongera na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, na kwa Roho Mtakatifu utakuwa salama mpaka siku ile ya ushindi. Basi mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo. Na popote.